Je, huu uhasama wa kisiasa kati ya Moses Wetangula na George Natembeya unalenga kumfaidi kisiasa Eugene Wamalwa? Ken Mijungu atakuwa naye mwendo wa saa 3 na atakuwa akimuuliza swala hili kwenye taarifa zetu za News Hour, kwa hivyo usipitwe na mahojiano hayo. Utabiri wa hali ya hewa ukionyesha kuwa huenda mvua ikaendelea kunyesha kwa siku kadhaa zijazo. Waziri wa Uchukuzi na Miundo Msingi Kipchumba Murkomen amesema kwamba serikali bado haina pesa za kukarabati barabara zote zilizoharibiwa na mvua, ila watafanya mkutano na wadau husika ili kupata tathmini ya uharibifu uliotokea. Murkomen amezungumza alipofungua kongamano la wahandisi kule Nyeri. Clement Masombo anaarifu.
Waziri wa Uchukuzi na Miundo Msingi Kipchumba Murkomen amesema kwamba hivi karibuni wizara yake itafanya kikao na wadau katika sekta zote ili kutoa tathmini ya uharibifu uliosababishwa na mvua na mafuriko nchini. Ameyasema haya katika hafla ya kufungua rasmi kongamano la wahandisi nchini linalofanyika katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri.
The reality we are facing is that climate change is a real challenge insofar as our existence in the planet Earth is concerned. You've seen the enhanced rains, the floods, and the destruction that ensued as a result of the floods. We have suffered immense destruction of infrastructure.
Matamshi ya Waziri Murkomen yanajiri wakati ambapo taifa linakumbana na changamoto ya barabara kuharibika na madaraja kusombwa na maji ya mafuriko baada ya mvua kubwa kushuhudiwa sehemu mbalimbali za nchi. Aidha, amewataka pia wahandisi kubuni njia mwafaka za ujenzi zitakazositiri makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
We will be sitting down with the road agencies here and the other infrastructure institutions to make sure that we do proper assessment of the situation across the country. And we will call upon all of you as engineers to provide lasting solution and long-term solution insofar as having climate resilient infrastructure across the country.
Kongamano hilo la wahandisi hujumuisha wahandisi kutoka sekta mbalimbali na kujadili jinsi ya kuimarisha sekta hiyo. Lilianza siku ya Jumanne na litakamilika siku ya Ijumaa baada ya kuzindua ruwaza yao ya miaka 2 ijayo watakapokongamana tena.
We request for enforcement of the local content policy, because we have also discovered some of the work done by these unregistered engineers can be done by our local engineers. So in the spirit of local content policy, we would want all these engineers to register with the board, and I appeal to the heads of various agencies, both private and public, to please recommend them to the board.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Mwenge wa kuadhimisha miaka 100 ya vyuo anuwai nchini.